na kujifungamanisha na kanuni za ukweli katika maisha yao ya kila siku. Mungu atawachagua watu wanyenyekevu, wale watakayemtukuza na kutukuza jina lake kuliko kujitukuza wao wenyewe, wale watakayemheshimu kuliko kujiheshimu wao wenyewe. Mungu atainua watu kutoka mwa watu ambao hawakupata elimu kubwa ya kidunia, lakini watakaojiunga naye, watakaoendelea kutafuta ushauri kutoka kwake. Kwa hiyo hapa alitabiri kwamba watachaguliwa watu wengine. Kitabu cha Testimony gombo la Kifaransa ni la 3, nitawaambia ukurasa wa Kiswahili. Ellen White akatabiri kitakachotokea. Ellen White akatabiri kile kitakachotokea. Alisema ukurasa wa 411 kwa Kifaransa, kwa Kiingereza ni Testimony gombo la 9 ukurasa wa 125 kuendelea. Alisema kwamba katika maono ya usiku niliona matengenezo makuu, niliona harakati za matengenezo makuu katika taifa la Bwana. Wengi walikuwa wakimsifu Mungu, wagonjwa waliponywa, miujiza ilitendeka, roho ya maombezi ilionekana kama ile iliyoonekana, roho ya maombi ilionekana kama ile iliyoonekana siku ya Pentekoste. Watu maelfu walitembelea miji na vijiji wakifundisha watu maandiko. Roho za watu zilikuwa zimeguswa na nguvu kutoka mbinguni. Popote ilionekana toba ya kweli. Popote milango ilifunguliwa ili ujumbe utangazwe. Dunia ilikuwa ni kana kwamba inamulikiwa na nuru kutoka mbinguni. Baraka mikuu kutoka kwa iliwajia watu wa Mungu wanyenyekevu waliojitoa. Matengenezo hayo niliyoyaona yalikuwa yanafanana na yale tuliyoyaona mnamo mwaka 1844. Ellen White kaonyeshwa kwamba baada ya Waadventista kuanguka na kuasi na kupita kinyume na neno la Mungu, matengenezo yatapatikana. Sasa kwa hiyo haya matengenezo nataka niwajulishe kwamba kitabu kinachoitwa Great Controversy, Mungu anapotaka kufanya matengenezo, kwa kuwa yalitabiriwa kwamba lazima yapatikane miongoni mwa watu wa Mungu. Mtasoma kitabu cha Christian Service kinasema kwamba matengenezo lazima yapatikane miongoni mwa taifa la Mungu. Sasa uamsho na matengenezo walijaribu kuvitofautisha, kwani kanisa dhaifu linahitaji uamsho, lakini kanisa asi linahitaji matengenezo. Wamesema kwamba uamsho na matengenezo vipatikane katika kanisa la Mungu. Uamsho ni nini? Ni kuwa mpya kwa mambo ya kiroho, ni kujivika nguvu za kiakili na kiroho, ni kufufuka toka kifo cha kiroho. Lakini matengenezo ni kubadili mfumo. Ina maana kwamba haya matengenezo ambayo alionyesha Ellen White ni watu ambao watainuliwa miongoni mwa Waadventista, na ule mfumo unaofuatwa leo na Waadventista utabadilika, kwani matengenezo ni kubadili mfumo na dharia na theory, mambo yote yakabadilika, wakarudia pale walipokuwa mwanzoni. Nataka niwajulishe kwamba mwanzoni walikuwa hawapewi mishahara, baada ya kuanguka wakapewa. Ellen White akaambia kwamba mkipewa mishahara mtakosa neema ya Bwana nzuri kuliko dhahabu na mawe ya thamani, lakini hapa hawakujali. Sasa tukirudia kwenye mwanzoni, mtaona kwamba tutafanya vibarua kama vile alivyofanya mume wa Ellen White. Mtasoma kwenye kitabu cha Counsels on Stewardship ambapo panasema kwamba walikuwa wakifanya vibarua vya kupasua mawe, mtasoma kitabu kingine, walikuwa wakikata ngano, walikuwa wakipasua kuni ili wapate angalau tuhela tudogo kwa kuwasaidia kwenye kazi. Sasa tukirudia huko, mtaona kwamba tutarudisha ile hali ya mwanzoni. Hapo sasa nataka niwajulishe kwamba kazi hiyo ngumu ambayo haina faida, sio haina faida ya kimwili. Mtaona Mungu alipoona alisema kwamba Great Controversy sura ya inayozungumzia kuhusu umuhimu wa matengenezo ni sura ya 26, panasema kwamba Mungu anatumia wale wanayomsikiliza na wanayomtii na wale walio tayari kutangaza ujumbe ambao haupendwi na watu, na wale ambao wapo tayari kutangaza dhambi za watu. Ndiyo maana Mungu mara nyingi hawatumii wale wataalamu, wale wenye elimu kuu, wale watu wakuu Ili waongoze kazi ya matengenezo. Ceux qui mettent leur confiance dans leur credo. Mungu hachagui watu hao kwa kuwa huwa wanapenda kutumainia kanuni zao, leur theory zao, yani nadharia zao, ile systeme théologique, na yale ambayo waliojifunza kwenye vyuo vya theolojia. Et qui ne prouve pas le besoin de se laisser enseigner d'en haut. Wale hawa Mungu hawachagui kwa kuwa huwa hawana nia ya kuacha ili mbingu ziwafundishe. Kwa hiyo mtasoma waraka wa kwanza wa Korinto sura ya kwanza fungu la 25 mkiendelea mpaka 27, mtaona kwamba Mungu hawachagua hawa watu wanyenyekevu, hawa watu ambao hawajulikani, ili kuaibisha wale watu ambao wanajifanya kuwa wao ni wanajua. Kwa hiyo kazi ya matengenezo aliyoiona Ellen White ilitabiriwa kwamba itarudisha ile hali la Waadventista wa mwanzoni. Hawa ambao wamejiunga na Wakatoliki, hawa ambao wamejikita kwenye muungano wa madhehebu sio Waadventista tena. Mungu alisema kwamba kanisa likipita kinyume na neno la Mungu, Mungu huliweka pembeni. Matengenezo hawa tumeona kwamba ni watu ambao hawatasita kutoka. Ndiyo maana ile ya kubadili mfumo wana matengenezo watatoka. Nasoma kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho, watu watashangaa wakiona matengenezo. Ukurasa wa 100, ukurasa wa Matukio ya Siku za Mwisho ukurasa wa 140 panasema kwamba hebu niwaambie kuwa Bwana ataimaliza kazi yake mnamo siku za mwisho kwa namna ambayo iko nje mno ya utaratibu wa kawaida wa mambo na katika njia ambayo itakuwa kinyume na mpango wote wa binadamu. Kazi ya mwisho, hii kazi ya mwisho, yaani sauti kuu itakayejiunga kwenye ujumbe wa malaika watatu, Mungu ataimaliza kwa namna kinyume mno na utaratibu wa kawaida wa mambo. Kama kawaida tulikuwa tukijua kwamba watu wanaweza wakafanya kwata kanisani, eti huo ni ujumbe, wanajivika kofia kanisani, wanavaa nguo za kijeshi, yani mambo ya ayo tia kwa Kifaransa. Hayo yote huo ni utaratibu wa kawaida. Kawaida mtu kwenda kuhubiri anapewa cheti. Kawaida mtu kwenda kubatiza lazima awe mchungaji. Hivyo ndivyo kanuni inavyosema. Lakini kibiblia Shemasi anabatiza, Matendo ya Mitume 8:38, mwinjilisti yeyote anabatiza, waraka wa kwanza wa Korinto sura ya kwanza fungu la 14 kuendelea. Hata na mshiriki wa kawaida anabatiza, Matendo ya Mitume 9 ukianzia fungu la 10. Sasa matengenezo, mfumo ulioweka na Waadventista baada ya kuanguka kwao ni kinyume na maandiko. Matengenezo sasa yatarudisha maandiko. Kwa hiyo yeyote ajue kwamba kumbe wale waliochaguliwa wasipojali ili watimize kile walichoambiwa, Mungu huwaweka pembeni na kuwachagua wengine. Ninachokitaka sasa cha kuogofya yeyote akielewe. Hao Waadventista unapoambia kwamba mumeanguka, na wao wanakuonyesha kwamba wameteuliwa. Rudieni kwa kile kisa cha Israeli. Isaya sura ya pili, Isaya sura ya pili fungu la 5, yapo maneno yafuatayo. Isaya sura ya pili fungu la 5 yapo maneno yafuatayo. Kuendelea panasema, enyi wa nyumba ya Israeli, njoni twende katika nuru ya Bwana, maana wewe umewaacha watu wako nyumba ya Israeli, kwa sababu wamejaa kawaida za mashariki, nao ni wapiga ramli kama Wafilisti, na wanapana mikono na wana wa wageni. Hapa mpaelewe, ina maana kwamba hawa Waisraeli wale waliokuwa wameteuliwa, wale waliokuwa wamefanya kuwa mboni na wale waliokuwa wamefanya kuwa michoro kwenye vitanda vya Bwana. Hapa Mungu amesema kwamba umewaacha watu wako wa Israeli. Kwa nini amewaacha? Ni vitu vitatu. Narudia fungu hili. Maana wewe umewaacha watu wako wa nyumba ya Israeli kwa sababu wamejaa kawaida za mashariki, nao ni wapiga ramli kama Wafilisti, na wanapana mikono na wana wa wageni. Kuwa na kawaida za mashariki, kupiga ramli kama Wafilistini na kupeana mikono na wana wa wageni, yani kuridhiana na watu wa mataifa. Ninachokitaka hapa sasa, hawa Waisraeli manabii wengi hata na Yohane mwenyewe yule mwanzilishi mtangulizi wa Yesu walipatwa na shida kuu. Shida ninayotaka kusema, Ni hii ifuatayo. Shida ninayotaka kusema ni hii ifuatayo. Ni kwamba alipoambia kwamba wameanguka, walimkumbusha ambapo pameandikwa kwamba wao ni mboni na michoro kwenye Biblia, yani kwenye gombo za manabii, maneno hayo yalikuwa yakipatikana. Mungu aliwateua akaandika, alipowaaga akaandika. Mambo hayo mawili yakakaa kwa pamoja. Kwa hiyo ninachokitaka hapa, yeyote ambaye angethubutu kuambia kwamba wameanguka, yeyote ambaye angethubutu kuambia kwamba wameanguka, wangemwambia kwamba wao ni mboni, kwa kuwa mambo haya yote yalikuwa yakipatikana kwenye maandiko. Hata na Waadventista shida iliyopo ni kwamba unapoambia kwamba ninyi mmeanguka, mmepita kinyume na neno la Mungu, wanakwambia zile dondoo zilizoandikwa wakati walipokuwa wakili wazima, walipokuwa bado hawajaanguka. Naweza nikatoa mfano mmoja. Ipo dondoo ambayo imefanya kuwa rungu ya kuwapiga watu wote wa ulimwenguni wana matengenezo, ninayosema kwamba usiite kanisa Babeli. Nataka kwenye somo letu la leo, ingawa nitaendelea kutafsiri mambo mengine, nataka dondoo hii niisome. Inapatikana kwenye kitabu cha Selected Message, ni gombo la pili, ukurasa wa 63 ya Kiingereza. Ni barua aliyoandikiwa mtu. Nataka kwa wale ambao hawajui ni nini kinachofanyika kwenye vitabu hivi, nataka niwajulishe. Vitabu hivi mnavyoviona ni vitabu vina sehemu mbili. Kuna vinavyoitwa roho ya unabii, vipo vingine vinavyoitwa shuhuda. Hapa nataka mpaelewe maneno haya ninayoyasema. Mtasoma Testimony gombo la 5 ukurasa wa 654, panasema kwamba mtaendelea hadi 691. Somo lote linazungumzia kuhusu vitabu vya roho ya unabii, utofauti kati ya vitabu vya roho ya unabii na shuhuda. Mtaona kwamba hata na kitabu kinachoitwa Colporteur Ministry ukurasa wa 124 hadi 132 panasema kwamba vitabu vya roho ya unabii ni Patriarchs and Prophet, ni Prophet and Kings, ni Desire of Ages, ni Acts of Apostles, ni Step to Christ, ni Christ Object Lesson, ni yani ni vitabu karibu 7. Hivyo ndivyo vinavyoitwa vitabu vya roho ya unabii. Vingine vyote manuscript, barua, shuhuda, hivyo vyote vinaitwa shuhuda kwa ujumla. Ninachotaka ukipata jambo kwenye kitabu cha roho ya unabii ni kulikubali jinsi lilivyo bila kupita pembeni. Lakini ukipata jambo kwenye kitabu cha shuhuda, shauri iliyotolewa na nabii mwenyewe ni hii ifuatayo. Kitabu kinachoitwa Selected Message gombo la kwanza ukurasa wa 65, kwa Kifaransa ni 58 kwa Kiswahili, panasema comment utiliser les témoignages, twawezaje kutumia shuhuda. Tenir compte des temps et des lieux, tunapaswa kuzingatia muda na mahali. Rien ne doit être ignoré, rien ne doit être rejeté du contenu des témoignages. Hakuna cha kupuuziwa, hakuna cha kutupiliwa mbali mwa yale yanayopatikana kwenye shuhuda. Lakini il convient de tenir compte des temps et des lieux, unapaswa kuzingatia muda na mahali. Rien ne doit être fait en temps inopportun. Usifanye kitu kwa nafasi isiyo yake. Ina maana kwamba tunapotumia vitabu hivi kwa Waadventista, muwe makini sana. Vitabu hivi vina sehemu mbili. Kuna vitabu vya shuhuda na vitabu vya roho ya unabii. Hivi vitabu vya shuhuda vilipoandikwa, lengo lilikuwa ni kuwakemea na kuwaonya Waadventista baada ya kuwa wameanguka. Mtavisoma kwenye kile kitabu ambacho nimewaambia, Gombo la tano la Testimonies. Mtaona kwamba kama wangeendelea kushikilia neno la Mungu mikononi mwao, kama wangeendelea kuzitii amri za Mungu, vitabu hivi havingeandikwa kamwe. Kilichomfanya Mungu atoe vitabu hivi ni kwamba walikuwa wameasi, wamepita kinyume na neno la Mungu. Kwa hiyo kwa kuvisoma tunapaswa kuzingatia muda, mahali na walengwa. Sasa usiite kanisa Babeli. Dondoo ambayo imefanywa kuwa rungu kwa watu ina maana gani? Walengwa ni wakina nani? Ni kipi kilichokuwa kimefanyika? Nataka Selected Message gomba la pili, ukurasa wa 62, somo linalozungumzia kuhusu introduction, yapo maelezo yafuatayo. Maneno haya Yaliandikiwa kikundi cha watu kilikuwa kinaongozwa na mtu anayeitwa dirigé par M Stanton, yani ni mtu anayeitwa M Stanton. Fut combattu dans un série kikundi hichi walifanya mambo yafuatayo. Souvent des dates étaient fixées pour la fin. Wafuasi wa kikundi hiki walikuwa wakithubutu hata na kuweka tarehe ya kurudi kwa Yesu. Eti Yesu atarudi tarehe hii, tarehe hii. Lakini kiukweli ukifuata Biblia, huyu mtu kwa kweli alikuwa amechanganyikiwa, kwani hakuna aliyepewa tarehe. Hata na mwana hajui, anayejua ni Baba. Hivyo ndivyo isemavyo Biblia. Kwa hiyo Ellen White akasema watu hawa tuliwapinga katika mnamo mwaka 1893. Maneno haya tuliyaandika kwenye gazeti la The Review and Herald sura kwa somo linaloitwa Usiliite Kanisa Babeli. Maneno hayo tuliyaingiza kwenye kitabu kinachoitwa Testimonies to Ministers, ukurasa wa 32 hadi 62. Maneno haya tukayaandika tena kwenye kitabu kinachoitwa The Remnant Church, ukurasa wa 23 hadi 53. Haya maneno ni somo linalosema kwamba usiite kanisa Babeli. Huyu bwana Stanton alikuwa amefanya nini? Huyu bwana alikuwa hataki kusomea chuo cha Waadventista. Baada ya kuwa ameona dhambi za watu, yeye alisema kwamba kanisa limegeuka kuwa Babeli. Ndiyo maana Ellen White akamwambia baki shuleni mpaka nikukute hapo nikuelezee ujumbe ambao unapaswa kupeleka ulimwenguni. Mungu hakukupa ujumbe unaosema kwamba Waadventista wa Sabato ni Babeli na watu wa Mungu wanaitwa kutoka muli. Sababu zote tunazoweza kuzitoa machoni mwangu hazina sababu, hazisikiliki. Mungu amenipa nuru tofauti na ujumbe wako. Huyu ni mtu ambaye anaandikiwa. Ina maana kwamba mtu huyu alikuwa hajaona vitu, alikuwa amesema kwamba kanisa limegeuka kuwa Babeli, lakini yeye alikuwa hajaona vitu vinavyolifanya kanisa kuwa Babeli. Mtu huyu walikuwepo na watu wengine, alimtangulia anayeitwa Pastor Kellogg, na yeye akasema kwamba kanisa ni Babeli. Mwingine anaitwa Eni wa Reed Braff, naye akasema kwamba kanisa ni Babeli. Lakini huyu yeye ilinuza crede grande difficulté. Alitufanya mabaya mengi sana, alitusababishia hatari kubwa. Ila farifi na remare précédence na zile dariene son esprit s'est dérangé. Ili tulazimu tumpeleke mahali wanapohifadhia watu ambao wameweuka, kwani akili yake ilikuwa imechanganyikiwa. Alikuwepo mwingine anayeitwa Garmi. Huyu Garmi alikuwa na mabinti wawili, mmoja akajifanya kana kwamba naye ni nabii kama Ellen White. Kwa hiyo huyu naye akasema kwamba naye amepewa maono. Ellen White alipoandika alikuwa akiwakemea watu hawa, akiwakataza kusema kwamba kanisa limegeuka kuwa Babeli. Lakini yapo mambo mawili yanayolifanya kanisa kuwa Babeli. Tuone kwamba kipindi kile Waadventista ni kweli walikuwa na udhaifu, ndio maana Ellen White akasema kwamba kanisa liwe udhaifu, liwe na upungufu, ndicho chombo pekee Mungu anachokishughulikia. Lakini kanisa likishafanya mambo yanayolifanya kuwa Babeli, halitakosa kuitwa Babeli. Great Controversy, somo linalozungumzia kuhusu A Warning Rejected, ni ukurasa wa, mtasoma kwa Kiingereza ni somo la 21, kwa Kifaransa ni ukurasa wa 414. Panasema kwamba idadi kubwa ya makanisa yanayokataa mafundisho ya Rumi, yani wa Protestant, hufuata mfano wa Rumi wa kufanya biashara pamoja na wafalme wa dunia. Makanisa yanayokubalika katika nchi kwa kujiunga na nchi hizo, yani na government za nchi, pia kwa kujiunga na makanisa mengine wakitafuta nguvu kutoka duniani. Neno Babeli, yani machafuko, linapendeza kwa kitu hicho kinachojiita kanisa. Ina maana kwamba vitu vinavyolifanya kanisa kuwa Babeli ni vitu viwili: ni kujiunga na serikali za kidunia, ni kujiunga na muungano wa madhehebu. Kwa sasa kwa Waadventista si jambo la kubabaisha, wamejiunga na muungano wa madhehebu, wamejiunga na serikali zote za kidunia. Ndiyo maana wametimiza mambo mawili yanayowafanya kuwa Babeli. Yapo mambo mengine ambayo yameitwa mvinyo wa Babeli. Selected message. Kanisa likisha jiunga na likisha kuwa Babeli, kinachofuata ni kunywa na kutoa mvinyo wa Babeli.
Hapa amesema kwamba mvinyo wa Babeli ni ukurasa wa 69 kwa Kiingereza. Mvinyo wa Babeli ni kuinua sabato bandia juu ya ile sabato aliyoitakasa Muumba wa mbingu. Jambo la pili ni mafundisho ya kutokufa kwa roho. Jambo la tatu, avec la rejection de la verite, na kutupa ukweli. Ni vitu vitatu ambavyo vinafanya mvinyo wa Babeli ni kuinua sabato bandia. Ndiyo maana mkifuata kwenye tovuti ya muungano wa madhehebu mtaona baadhi ya madhehebu ya Waadventista ambao wameanza kukubali na kuwashawishi washiriki kutothamini sana sabato bali kuithamini ile Jumapili. Ndiyo maana hata na kwa kujiunga Great Controversy inasema kwamba mwanzoni hawatafikia muafaka wa kutembea katika umoja kwa mafundisho yote. Watakuwa wanajizuia kidogo kuguzia mafundisho ambayo yanaweza yakawaletea mtafaruku. Pole pole ndipo watafikia lengo moja. Kwa hiyo haya mafundisho kutokufa kwa roho, nafikiri baada ya Waadventista kupata Biblia ya muungano wa madhehebu, mtasoma wa Makabeo wa pili sura ya 12 fungu la 45, ambapo Waadventista na wao wamekiri kwamba mtu ambaye amekufa ukimpeleka kanisani na kumwombea dua huenda Mungu akafanya jambo fulani. Hiyo ilikuwa ni imani ya Kikatoliki, lakini baada ya kukubali Biblia ya muungano wa madhehebu ambayo hupatikana kitabu cha Makabeo kilichowekwa na Wakatoliki, na wao kwa sasa wanapeleka maiti kanisani. Hapo pole pole kutokufa kwa roho, yani kuamini kwamba mtu ambaye amekufa lipo jambo ambalo naweza kumtendea, na wao wameanza kuviamini polepole. Kitu kingine, kuinua sabato bandia pole pole vimeingia. Kutupa ukweli, tayari wamefanya mambo mengi, kanuni imeingia, mambo mengi yameingia. Mnaona kwamba kanisa limegeuka kwa biashara, kung'ang'ania nyadhifa, hata na kuuana kama Mayahudi, wana wanajeshi kama wale waliokuwa wakipigania kanisa la Kiyahudi, ya haya wajia au waayo sijui ni nini. Hayo mambo yote wamejiunga na ulimwengu, wamejiunga na makanisa mengine. Kitabu hiki kikasema kwamba ukurasa wa Selected Message gombo la pili ukurasa wa 443 panasema kwamba Ellen White alionyeshwa, nisome kwa Kiingereza ni 385. Aucun compromis ne doit être consenti avec ceux qui adorent un sabbat qui n'est qu'un idole. Hatupaswi kuwa na maridhiano yoyote.